Pasi kutaka ili niheshimiwe na yani kute mashaka sawa sawa nawe we pamoja. Oh, oh, pamoja jana wewe na yani kute mashaka sawa sawa nawe.
And therefore, it is important for all of us as Kenyans to understand, like the president said yesterday, it is not going to be the might of our security agencies, and that is important. It's not going to be the preparedness we have in terms of our health facilities that is going to make us overcome the challenge we have. But it is the simple things every Kenyan will do. It is not what the government will do. It is what every Kenyan, the simple things every Kenyan will do that will make us overcome the challenge we have in the nation today. The simple things of washing our hands, the simple things of sanitizing, keeping social and physical distance, not traveling unnecessarily, making sure that we protect the aged. That is what is going to enable us to overcome this challenge. And therefore, every Kenyan must know that the responsibility is on each and every one of us. It is not what the government will do. It is not what security agencies will do. It's not what the doctors will do. It is what we do as individual Kenyans that's going to make a difference and that is going to enable us to overcome the challenge that we have. And therefore, each and every one of us must take up that responsibility. Jana kama serikali tulitoa taarifa ya vile nchi itakapokwenda, na Mheshimiwa Rais alitangaza ile mipango na taratibu imewekwa kufunguliwa kwa nchi kwa mambo ya uchumi, kanisani, mambo ya shule. Lakini ni vizuri tuelewe vile rais alisema ya kwamba tutafaulu sio kwa uwezo wa wale wanaoshughulikia mambo ya amani Kenya, na ni ya muhimu, sio kwa ujuzi wa madaktari na wauguzi wetu na mipango ile tumeweka, na hiyo pia ni muhimu, lakini ni kwa mambo yale tutafaulu, kwa mambo yale kila Mkenya atafanya. Pengine ni madogo, kuhakikisha kwamba umeosha mikono, umesanitize, tumeweka social na physical distance, na tumefuata taratibu ambazo ni rahisi ambayo imetolewa na Wizara ya Afya. Hiyo ndio itatufanya tufaulu kama Wakenya